Kwa majina naitwa Nora Wikech, nimetokea Mbingu.
Nola Wikech kutoka Mbingu, Morogoro.
Ndiyo.
Ndio.
Mimi nilitafuta mtoto kwa miaka 6.
Miaka 6 uko kwenye ndoa haupati mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Nikahangaika kwa madaktari na sehemu mbalimbali za waganga nikashindwa.
Ndio.
Kuna ndugu yangu akaniambia nije mahali hapa nikapata, ila mtoto sema amelala pale.
Alikwambia
Nije mahali hapa.
kuna mtu alikuwa amewahi kufika hapa.
Ndiyo.
Ni nani yako?
Ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako.
Ndiyo.
Naye alikuwa na changamoto lakini Mungu akamfungua.
Ndiyo.
Akakushauri kwamba uje kwenye madhabahu ya Arise and Shine.
Ndiyo.
Na hapa ulifika lini?
Hapa nilifika 2021.
2021.
Ndiyo.
Ehe.
Nikaja nikaandika maombi 12, Mungu akanisaidia nikapokea
Ndio. Ukapokea, ukapata mtoto wa kike wa kiume.
mtoto wa kiume.
Ehe.
Baada ya hapo nikasema ikifika miaka 3 huyo mwanangu nipate ujauzito mwingine, nipate mtoto wa kike.
Ndio. Ndio.
Ndio huyu hapa niliyembeba.
Mungu amekujibu pia.
Ndiyo.
Pigie Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi kwa Yesu. Wangapi wanasema na mimi nina maombi yangu leo? Kwenye upako wa leo naamini utapokea. Makofi kwa Yesu. Dada, umefurahi? Umefurahi?
Nimefurahi.
Ndio.
Baada ya hapo mama yangu pia alikuwa na changamoto ya madeni.
Nani?
Mama.
Mama.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo yeye kwa kuwa alikuwa amini madhabahuni hapa, mimi nikawa namshauri akawa anakataa.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Mungu akasikia kilio changu, mwaka huu mwezi wa kwanza akaja hapa kafunguliwa.
Ndio.
Sasa hivi hana madeni tena.
Madeni yote yameisha.
Ndiyo.
Pigie tena Yesu makofi. Dada, umefurahi?
Nimefurahi. Na pia wakati nakuja nidhamiria kuwa nije nitoe shuhuda kwa ajili ya mama yangu.
Ndio.
Lakini wakati nipo safarini nikakutana na msukosuko, tulitaka tupate ajali. Nashukuru Mungu amenifikisha salama mahali hapa.
Umefika salama.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Karibu mtafsiri.
Amen. Nora Wikech from Mbingu, Morogoro. She's here glorifying God what the Lord has done to her. She said she was searching for a child for 6 years in her marriage. So she went to a lot of doctors in hospitals and even to the witch doctors with no avail. On 2021, she noticed about this altar and she decided to come here and wrote 12 prayers. Behold, she conceived and got a child. But again, she said she prayed that God to give her another child after 3 years, and it happened as she wanted. Now she's holding the second child after the prayers. And again, she said her mother had challenges of having a lot of debts, and it was so hard for her to pay them. But after connecting to this altar,
Na shida ya magonjwa kwenye familia kwa muda gani?
Nilikuwa na shida ya magonjwa kwenye familia yangu zaidi ya miaka 9.
Zaidi ya miaka 9.
Ndio.
Ehe.
Nashukuru madhabahu hii.
Ndio.
Kwanza kabisa mwanangu mwaka jana akaniita niende Tabora.
Ndio.
Baba njoo, maana magonjwa hayaponi kwenye familia yetu. Uje uanze kujiungamanisha kwenye madhabahu ya Shine.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu nitakuja. Mwaka huu mwezi wa 3 nikawa nimeenda nyumbani
Wapi? Tabora.
Tabora. Nikaanza kuwa tunaungamanisha madhabahu ya Inuka Uangaze kwa maji ya nyumbani.
Ndio. Maji ya nyumbani?
Maji ya nyumbani tu na mafuta yale ya kupima kibaba dukani.
Mtume akisema inua, unainua maji na mafuta ya nyumbani.
Nainua. Ndio.
Ehe.
Basi baada ya hapo familia yangu ikawa imepona.
Ikawa imepona.
Ikawa imepona kabisa, magonjwa madogo madogo na yalikuwa yakisumbua familia yangu yakawa yameisha kabisa.
Pigie Yesu makofi.
Ushuhuda wa pili.
Ehe.
Mimi mwenyewe hapa nilipo ni fundi wa mbao.
Ni fundi wa mbao.
Nikisema mbao, wanaofanya kazi ya mbao watakuwa wameelewa. Mimi ni fundi seremala.
Fundi seremala.
Ndio.
Ehe.
Hiyo kazi nimeifanya kazi ya zaidi ya miaka 20.
Zaidi ya miaka 20.
Nilikuwa sipati kabisa wateja.
Hamna wateja.
Baada ya kwenda kwa mwanangu Tabora, nikaanza kuimaanisha kwenye madhabahu Inuka Uangaze, na yenyewe nimefunguliwa wateja hadi na wakimbia.
Umezidiwa na wateja.
Nimezidiwa na wateja.
Pigie Yesu makofi. Wangapi wanasema na mimi leo natoka na majibu yangu? Hapa kikubwa ni imani. Baba, Mungu akubariki sana. Umefurahi lakini?
Hapana, sina.
Umefurahi?
Nimefurahi sana, ndio maana nimekuja kumshuhudia Mungu.
Ndio maana ukasema nije nishuhudie.
Ndio.
Sasa Steven, kuna watu wako hapa na wao wengine wako hapa, wengine wako majumbani, wengine kila mahali wanafuatilia hii ibada.
Ndio.
Wanaposikia wewe umetendewa, imani yao inapanda. Unawaambiaje kwenye upako wa leo? Nini wafanye ili wapokee zaidi?
Kwenye upako wa leo na washauri wale ambao wanaenda kwa waganga, naomba waache, waje kwenye madhabahu hii ya Inuka Uangaze, inaponya, inatibu.
Ndio. Waache. Inaponya, inatibu.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki.
Amen. Stephen Mayunga from Nzega, Tabora. He's here glorifying God. He said he was struck by diseases in his family for 9 years, and all of the family was passing through sicknesses. But in this year, March, his child told him to go to Tabora, and so they should start to connect to Arise and Shine through TV and through different services. And he's saying that after connecting to Arise and Shine TV while he was in Nzega, Tabora, behold, all the diseases finished, and now they're free. All the family is delivered. And again, he said he is a carpenter, but he works for 20 years without getting customers to that business. But after connecting to the services while he was in Tabora and through TV, now is glorifying God that he is overloaded with tenders and customers. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi. Karibu.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Maria Kisesa Rubinzagula.
Unaitwa?
Maria Kisesa Rubinzagula.
Ndio.
Nimetokea Morogoro.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Ulikuwa unasumbuliwa na mapepo?
Ndio.
Ehe.
Baada ya mwaka mmoja.
Mwaka mzima?
Ndio.
Ukiwa Morogoro?
Ndio.
Ehe.
Mwaka jana hapa tulikuja mwenye mkesha wa mwezi wa 12 tarehe 13.
Mlikuja na nani?
Na babangu.
Ulikuja na baba?
Ndio.
Wakati huo ukiwa na mapepo?
Ndio.
Ehe.
Nilipoanza kutumia mafuta ya upako na maji.
Ndio.
Nilipona baada ya wiki moja tu.
Ulivyotoka tu kwenye mkesha?
Ndio.
Ukaendelea kutumia maji na mafuta ya upako.
Ndio.
Ndani ya siku 7 kwa umepokea uponyaji.
Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Maria, umefurahi?
Nimefurahi.
Unawaambia nini wale wanaotaka kupokea leo?
Nawaambia madhabahu hii waiamini.
Waamini.
Inaponya.
Inaponya.
Ndio.
Pigie Yesu makofi tena.
Shuhuda yangu nyingine ya pili.
Ndio.
Kulikuwa na dada yangu.
Dada yako?
Alikuwa hajaolewa kwa muda mrefu.
Alikuwa?
Hajaolewa kwa muda mrefu.
Hajaolewa.
Ndio.
Ehe.
Lakini mwezi wa 4 ameolewa.
Kwa nini ameolewa? Kitu gani kimepelekea mpaka amefanikiwa kuolewa?
Baada ya kuanza kufuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze.
Naye alifuatilia madhabahu hii.
Ndio.
Akaandika maombi.
Ndio, kwa kutumia njia ya TV.
Kwa njia ya TV.
Ndio.
Sasa hivi
ameolewa mwezi wa 8 ni sherehe yake, anachukuliwa na mwanamume.
Pigie Yesu makofi.
Tayari ameshaolewa, yuko kwenye ndoa.
Ndio.
Tayari yuko kwenye ndoa.
Bado hawajaenda.
Ameshapata mume.
Ndio.
Kwa mwezi wa 8 wanafunga ndoa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Wangapi wanasema na mimi leo napokea upako? Unaamini?